Za kuchukua kwenye jumba kwanza chini hapo. Bwana, inabidi tupige drip check kidogo.
Yeah, sahihi.
Maanake huu ni mkutano mkubwa wa wanachama wa mwaka 2025. Wewe binafsi umejisikiaje? Maanake tumeona wanachama
Kabla mahojiano umeshamaliza kuichukua suti kaka?
Suti kwanza, maanake nimeambia vijana.
Malizana na suti kwanza.
Bwana Mzumbe chini hapo. Suti.
Kiona kitambaa hichi?
Haya fundi nani?
2.5 hii. Willy the Tailor. 2.5 kitambaa hichi nimekiagiza toka mwezi wa 6. 2.5.
Ndio.
Nipigia mwenyekiti wa kikao leo engineer hapo. Tutakutana ndani, tutazungumza mengi ndani, kumsiwe na haraka. President.
Haya bwana msemaji wa Young Africans ndio akiwa amewasili hapo, amesema tutazungumza baada. Subiri nakubali. Mambo vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu kutoka Superdome Masaki, sehemu ambayo inafanyika mkutano mkuu wa klabu ya Da Young Africans 2025. Eneo hili ambalo tupo Superdome, ambao Young Africans muda huu wanatarajia kwenda kufanya mkutano wao mkuu. Bwana, niko na mzee wa Young Africans Msumi, tuko naye hapo. Vipi mzee wangu?
Mambo shwari.
Kwema?
Kwema kwema.
Mambo yanasemaje?
Namshukuru Mungu. Kumekucha salama. Wananchi wamefika kwa salama.
Na furaha.
Anategemea ukumbi huu kuna kitu jamii itasikia.
Swaiba wangu Msumi bwana, mimi kuna kitu kwanza nataka uniibie siri. Hapa nimekuja nimeona t-shirt za kijani tofauti na jezi, lakini ile I love Yanga, I love Yanga, I love Yanga, I love Yanga na jezi kama hizi Yanga 1935. Ilikuwa ni sare ya leo ambayo mliambiwa, mliagizwa kabisa kuelekea kwenye mkutano mkuu mnatakiwa mvae hivyo.
Hii sio tumeagizwa. Hiyo Yanga sasa hivi ni watu wanakwenda na matukio tofauti tofauti. Na ndio maana ukuta kwamba imetoka wiki hii, usitegemee wiki ijayo utakuta nyingine. Hii imeandaliwa kwa ajili ya mkutano hapa hapa. Kila mhusika na mkutano huu anakuja anajihakiki na anapewa t-shirt anavaa. Nia na madhumuni kuonyesha utofauti wetu na wengine. Kwa sababu ndege ina moja unakaa mti mmoja unaruka pamoja. Hii ndio falsafa ya Yanga.
Fanana nao.
Sana sana sana.
Mnaruka pamoja.
Pamoja.
Ndio. Mkutano huu kitu gani ambacho watu watarajie zaidi kwenye mkutano mkuu wa mwaka 2025 wa klabu ya Young Africans?
Mkutano mkuu wa Yanga watu watarajie kikubwa. Yanga tuna kiu ya maendeleo na mafanikio. Lakini kwa utaratibu wa katiba, jambo lolote ruhusu kubwa la klabu ya Yanga lazima upeleke kwenye mkutano mkuu upate ridhaa ya wanachama ili ifike jambo. Wana Yanga wote fikra zao na akili yao zinahusu uwanja. Mimi nategemea leo kuna kitu wataelezwa. Ili kuona sasa tumefikia pale mahali. Eneo tumeshapata, vibali vishapatikana. Lakini unataka kutumia pesa nyingi, lazima uombe ridhaa ya wanachama. Hii kwa mujibu wa katiba yetu na sio tu kwa mujibu wa sheria la baraza la michezo. Lazima kwenye mkutano mkuu kaombe budget. Ili kesho na kesho kutwa ukisema nimekopa, wale wahusika wajue kwamba ulikopa kwa misingi ipi na ulikopa kiasi gani. Tofauti na wengine, mtu mmoja anajitokea tu kaeka lake mkono wa kushoto, katoa 2000 bukujelo kaficha, sasa mimi nishatumia milioni hapa. Yanga hicho kitu haipo.
Manake nyinyi hapo kwa haraka ambazo kama nimekunukuu vizuri, manake kwanza kuna swala la uwazi.
Uwazi.
Na wanachama wanashirikishwa.
Na utaratibu na kanuni zinataka hivyo. Hilo ndio kubwa. Lakini lingine nimeisikia. Unajua masikio bwana kazi yake kusikia.
Umesikia nini mzee wangu?
Nimesikia Simba wakisema kwamba kuhusu ticket kuelekea Simba Day.
Simba Day.
Tarehe 10. Kwamba baadhi ya uwanja bado haujajaa. Lakini ikumbukwe mwaka jana waliwadanganya watu, ile mechi yao ambayo haikufanyika. Wakasema Kwamba tiketi zenu hizi mtazitumia kwenye siku ya Simba Day.
Waliwadanganya nini?
Sasa leo wanauza tiketi, zile zimeenda wapi? Wale pesa zao zimeenda wapi? Sasa huu ndio ubabaishaji.
Yaani maana yake wanaulizia zile tiketi ambazo ziliuzwa siku ya Berkane ambazo sold out. Si ndio wanazitumia kwenye hii kesho kutwa Simba Day?
Sio kweli, na ndio maana wanauza, na ndio maana sababu uwanja bado haujajaa. Kama uwanja hujajaa ina maana kuna mapungufu. Kwanza
Maana yake wewe hofu yako kwa nini wauze tena tiketi?
Ushadhulumiwa. Ushadhulumiwa. Ni hicho tu cha msingi. Mimi nafikiri mengi zaidi tuongee bana tukimaliza hapo.
Ndio naona wanachama bwana wanaingia bwana, wanachama hao kutoka sehemu mbalimbali bwana Da Young Africans wakiingia kwenye mkutano mkuu, na kitu ambacho leo kipo tofauti, naona bwana hizi sare ambazo wamevaa ni zile t-shirt.
Ambazo zimeandikwa I love Yanga. Kwema mzee wangu?
Mzuri tu.
Bwana, naona una furaha kabisa.
Sana.
Bwana, mimi nikuache ukasikilize.
Asante.
Au sio? Wanachama hao wa Young Africans kutoka sehemu mbalimbali. Bwana Castella, pita kwa huku. Wasalimia Tanzania, mtu bingwa kabisa. Mzee wangu Castella kutoka Mbeya. Bwana kwema?
Kwema tu bwana.
Mambo anasemaje?
Mambo salama kabisa.
Ujumbe kutoka Mbeya kuja kwenye mkutano mkuu wa Young Africans 2025, kitu gani ambacho wamekuagiza au wamewaagiza wanachama? Manake wewe ni moja kati ya sehemu ambayo inatoka matawi mengi kabisa ambayo yamekizi vigezo.
Wamewatega viongozi. Wanataka waangalie, nasikia kuna zawadi za kutolewa. Sasa tumekaa kimya, tunataka tuangalie, je, Mbeya vipi? Kwa hiyo kifupi wamewatega, tuwasubiri watasema nini.
Kuna zawadi kwa zawadi zinahusu nini?
Kuna zawadi matawi bora, waratibu bora, waliosajili sana, walioisha kadi sana. Kwa hiyo tunasubiri sisi kama Mbeya tujue sisi tutaangukia sehemu gani.
Unajiona wewe ukapata hiyo zawadi kwa namna ambavyo utendaji wako, uratibu wako wa matawi kule jijini Mbeya?
Kwa kazi ninayoifanya najua lazima ndaondoka na moja au mbili, inawezekana kabisa.
Shauku yako ni jambo gani ambalo unatarajia kulisikia kwenye mkutano mkuu?
Ni uwanja.
Uwanja.
Uwanja, kitu kubwa nataka nijue uwanja tumfikia vipi. Kwa sababu mara leo tuko sijui KMC mara wapi, ukweli na timu yenyewe ilivyokuwa kubwa inatudhoofisha sana.
Kutangatanga kule upendi ufurahie
Sipendi kabisa, sipendi. Natakiwa tuwe na uwanja wetu hapo hapo, kila kitu kinaishi hapo hapo wale.
Ndio.
Hii ndio naangalia masikio yangu na nini, kila kitu kinasubiri swala humu ndani.
Ndio. Kwa uchache labda nikuache ili uweze kwenda. Kwa namna ambavyo performance ya timu yako, usajili ambao umefanyika msimu huu, kitu gani ambacho unaweza kusema kuhusiana na timu yako na usajili ambao umefanyika?
Ninavyoangalia nakuta timu ya mwaka huu itakuwa kali kuliko mwaka jana. Kwa tegemea makombe safari hii, yule mtani sasa tupisha pointi moja. Safari hii pointi 5, 6, 7 tutakwenda pamoja.
Haya bwana Castella, mtu bingwa kabisa. Kila la heri bwana kwenye mkutano mkuu, au sio? Bwana wewe ni mratibu wa matawi wa wanachama kutoka mkoa wa Mbeya, Castella. Tuko hapa Superdome Masaki, mkutano mkuu wa Young Africans 2025 kitarajiwa kuanza na wanachama kama unavyoona wakiingia sasa tayari kwa kwenda kuwasikiliza viongozi wao kitu gani ambao wanaweza kueleza kuhusiana na mkutano au jambo gani kubwa, lakini wengi wakiwa na shauku ya kusikia swala la uwanja. Tuko hapa Spoga na mimi ni Isaya Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Endelea kubaki hapa hapa.